Finally, we're going to be discussing about technology.
Waziri wa Madini na Uchumi Samawati Ali Hassan Joho ametaka ushirikiano wa serikali na wadau kadhaa kuhakikisha wameilinda bahari dhidi ya uchafuzi. Joho ameyasema haya wakati wa kikao na wanahabari katika kongamano la ulimwengu la bahari litakaloanza rasmi hapo kesho katika kaunti ya Mombasa na litawaleta pamoja wadau takriban 6,000 kutoka mataifa mbalimbali. Wadau hao wakiwa wanasayansi, wanaharakati, wasomi, taasisi za serikali na kadhalika.
This is the 11th edition of our Ocean Conference. It is the first one on an African soil. It gives us the opportunity to first of all assess where we are at from its inception in 2014 to where we are today. What is important to note for all of us to be able to understand is that, number one, since inception, there has been over 2,900 commitments that have been given through our Ocean Conference, valued at over 160 billion US dollars. So let me tell you, and I've said it, and I'm going to repeat it, that for example, 30% of the ocean is controlled in national jurisdictions. There is slightly or around over 45% that is beyond our national jurisdictions. What we have done in global stage, and Kenya has also ratified, in fact, one of the first countries to ratify the BBNJ, the biodiversity beyond our national jurisdictions, for the same reason, so that we are active in ensuring these matters environment are taken care of sustainably.
Shirika la Greenpeace Africa limezitaka serikali za Afrika kuchukua hatua za haraka kulinda bahari na rasilimali zake kabla ya kuanza kwa kongamano la Umoja wa Mataifa kuhusu bahari litakalofanyika kaunti ya Mombasa. Shirika hilo limewasilisha mchoro mkubwa wa mchanga katika ufuko wa Pirates Beach kuonyesha athari za uvuvi haramu, uchafuzi wa plastiki na mabadiliko ya tabia nchi kwa jamii zinazoishi eneo la pwani. Greenpeace imesisitiza umuhimu wa kuharakisha utekelezaji wa mkataba wa BBNJ unaolenga kulinda mbinu anuwai katika maeneo ya bahari yaliyo nje ya mamlaka ya mataifa.
The oceans are very important for Africa in terms of food security, but also in terms of job creation and in terms of income for communities.
Shirika hilo pia
So the oceans are very important for Africa, but they are struggling at this moment. The oceans are facing a lot of threat in terms of pollution, but also in terms of IUU fishing, but also a lot of activities that are happening by the fishing trawlers.
This community who own these resources are not be taken into the decision-making process. They are excluded from being part of that. Country are very slow in terms of implementing the protection plan to protect the biodiversity loss.
Wiki hii tuko katika kongamano la kuhifadhi bahari ama Ocean Conference kwa kimombo, na leo tumekuwa na zoezi pamoja na wale volunteers ama wasaidizi wetu, na zoezi hili basi linasema kwamba tunahitaji serikali ama mataifa mbalimbali yaje pamoja ili kuhifadhi 30% ya bahari.
Na katibu mkuu katika Wizara ya Nishati Alex